Hii ni aina nyingine ya mashine tunazozitengeneza hapa, na hii ni planter. Ni mashine kwa ajili ya kupanda mazao mbalimbali. Na hii planter yetu ni special kwa ajili ya kuendeshwa na power tiller. Kuendeshwa na power tiller, lakini pia ina row tatu. Inapanda mistari mitatu kwa wakati mmoja. Unapoenda inapanda mistari mitatu, unaporudi inapanda mistari mitatu. Na kila ina hopa zetu ambazo zinakuwa unaweka mbegu zako huko, hapa pembeni unaweka mbolea. Kwa ambao hawataki kuweka mbolea, wataweka mbegu peke yake. Na uwekaji wa mbegu au utoaji wa mbegu kutegemeana na zao na zao. Kuna mazao inabidi uweke mbegu mbili, kuna mazao inabidi uweke mbegu tatu, nyingine mbegu moja. Kwa hiyo kuna mfumo wa control uwekaji wa mbegu kwenye mazao. Kwa hiyo utoaji wa mbegu utakuwa una control wewe mwenyewe. Unahitaji mbegu moja itadondoka moja, unahitaji mbegu mbili zitadondoka mbili.
Unafanyaje sasa?
Kuna adjustment zinafanyika hapa.
Ah.
Kuna adjustment zinafanyika hapa. Kwa hiyo mbegu inayokuwa inatoka na inapelekwa moja au mbili au tatu kulingana na requirement ya zao. Lakini pia hii row adjustment unaweza ukaadjust kulingana na mazao pia. Kwa mfano mahindi au alizeti zote zina kama futi moja na upana kati ya mstari na mstari. Kwa hiyo unaweza ukaadjust. Mahindi yana kama futi 3, unaweza ukaadjust. Kwa hiyo hizi na nili mstari kati ya mstari pia nini ni adjust.
Ah, unasogeza hivi vile hivi.
Unasogeza hivi unapanda wewe. Una adjust unapanda. Kwa hiyo unaweza kusema ni multipurpose, unapanda mbegu za aina mbalimbali. Sio mbegu moja tu, unapanda
Lakini na ya nafaka.
nafaka.
Mpunga unaweza kupandia.
Hapana, hii kwa ajili ya kupanda mahindi, alizeti, mbegu hizi ambazo zina dimension kubwa kidogo. Kwa hiyo hii hapa inachimba, inapanda, lakini inafukia. Kwa hiyo ukipita umemaliza process nzima ya upandaji wa mazao. Kuchimba, inapanda, inafukia, lakini kwa kiwango unachokitaka. Maana yake spacing unayotaka kati ya mstari mmoja na mstari mwingine, lakini kati ya mbegu moja na mbegu nyingine. Unaona, iko control kati ya mbegu moja na mbegu nyingine. Kama ni futi moja moja, kwa mfano kwa mahindi ni futi moja moja, kwa hiyo iko control pia. Unaona, haitazidisha hapo. Imekuwa set. Kwa hiyo watu wenye mashamba makubwa nini wanataka kufanya kazi kwa wepesi, wanashauriwa kutumia hii hapa inayokuwa driven na power tiller.
Mm.
Ina mfumo wa hitching pale kwa ajili ya kuconnect na nini na power tiller. Kwa hiyo ndio mashine yetu. Lakini pia hizi nanili zetu hizi kiti zetu kwa ajili ya kuchimbia zipo adjustable hizi. Zipo adjustable. Kiasi kwamba mtu ambapo unakuwa ufanye kazi la ila unahitaji tu kutransport, unaweza ukazipandisha juu na transport. Lakini pia kuna mazao yanatofautiana na depth. Kila zao lina depth yake ya upandaji wake. Una adjust depth. Kushusha au kupandisha depth ya zao. Kwa hiyo ndo kuna mfumo wa adjustment hapa. Lakini aina nyingine ya planter tulizonazo ni hizi planter ndogo ndogo. Planter ndogo ndogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo, mtu ambaye hawezi kuafford kutumia power tiller. Hizi hapa zinatumia engine ndogo, petrol engine. Petrol engine, na mtu ataweka na mbili mazao yake humu, ataweka nafaka yake humu, na itafanya kazi hiyo hiyo. Inachimba, inapanda, inafukia.
Mm.
Na hii hapa ina row mbili. Tofauti na ile pale yenye row tatu, hii hapa ina row mbili. Lakini pia ni adjustable. Imefanya hiyo universal. Inaweza kutumika kwenye zao zaidi ya moja. Na zao na shimo moja mpaka shimo lingine pia ni unaweza ukazifanyia set. Kama ni mazao tofauti tofauti, labda zao hili linahitaji labda sentimita labda 20 kati ya mbegu moja na mbegu nyingine, una set. Zao hili linahitaji sentimita 30 labda futi moja kati ya mbegu moja na mbegu nyingine, una set. Kwa hiyo ndio hivyo. Na tipu zake pia ni adjustable.
Mm.
Shusha, kupandisha. Kwa hiyo inatumia injini ndogo, petrol engine, na kazi yake ni sawa kabisa na ile pale. Tofauti ni kwamba hii hapa ni kwa wajasiriamali wadogo wadogo na ni ya
Matope hii haiathiriki na matope.
Hapana, hapana.
Matope.
Hizi zake zimewekwa automatically kudeal na matope. Ndio maana zipo hizi configuration kama hiyo.
Mm. Na kapasi yake inapanda kiasi gani kama ni
Sasa capacity yake inategemeana na mtumiaji mwenyewe. Na mtumiaji mwenyewe. Na Na aina ya zao, sababu kuna mtu anapanda zao moja moja, kuna mtu anapanda anataka labda kila shimo ziingie mbegu tatu, kuna mtu kila shimo ziingie mbegu mbili, kuna mtu yeye anataka apande taratibu, kuna mtu ana speed. Kwa hiyo hapo hatuwezi kudetermine kabisa kwamba kwa muda fulani utapanda kwa kiasi fulani capacity yake, lakini ni kulingana na operator
Na
ina capacity yake na